Waandishi wa Afrika katika mafunzo wanayopewa, wanapewa mafundisho kwenye vyuo na vyumba vya habari kwa ajili ya kutetea jamii. Lakini katika mafundisho hayo hakuna ndani ya mtaala sehemu inayomwambia mwandishi wa habari na wewe ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo wakati mwingine wengi wanakuwa wakijua kabisa kwamba wanafanya hii kitu si kwa ajili ya kujitetea wao, kutetea maslahi yao. Wanajua kwamba wao wanaitetea jamii. Kwa hiyo hii imekuwa ni hivyo muda wote, na matatizo yanakuwa mengi kwenye vyumba vya habari. Waandishi wa habari wanapata shida nyingi bila kujua kwamba na wao kumbe wanastahili kutetea haki zao. Sasa ndio maana tumekaa sisi kama Jukwaa la Wahariri Tanzania tukasema huu mkondo tusipoanza kutetea haki zetu, mtaona mashirika yaliyo mengi yanayotetea hata zile za haki za waandishi wa habari hawafanyi kazi ya habari. Yaani unakuta kuna shirika limeanzishwa huko mbali kabisa, halina hata ujuzi juu ya vyombo vya habari vinafanyaje kazi, lakini linataja kwamba lenyewe linatetea haki za waandishi wa habari. Sisi ndo tunaovaa kiatu, tunajua ni wapi kinabana zaidi. Kwa hiyo kwa kujua matatizo yetu, tukianza kuyasemea, tukianza kuyatetea, itaifanya dunia ijitambue. Lakini pia tukiondoa ile kasumba ya kwamba hatuandiki habari zinazotuhusu. Maana umekuta watu wengi, waandishi wa habari walio wengi hapa, tukiwa na habari yetu halafu ikatokea habari ya mtu mwingine, bila hata kuwezeshwa au kufanyaje, atakwenda kuandika habari ya taasisi nyingine, ataacha habari inayohusiana na vyombo vya habari. Kwa hiyo umefika wakati sasa na sisi ni wanajamii, na sisi tunahitaji kuishi, na sisi tunahitaji kuwa na maisha bora, ili tutetee haki zetu zipatikane. Tukiwa tuna hali nzuri, tutasimama vyema kutetea haki za wengine kwa ufasaha. Sasa kwamba wengine wakubwa wanaogopa nini? Kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, ni kwamba vyombo vya habari vinafanya kazi ya kujenga uelewa katika jamii, kuwafanya wananchi wafanye uamuzi kutokana na uelewa walionao. Kwa hiyo wanapokuwa na uelewa mkubwa katika jamii, wanapokuwa na uelewa mkubwa katika mambo mbalimbali, demokrasia itakuwa, kwa sababu watafanya uamuzi wakijua kwamba wanamtaka fulani, si kwa sababu amewapa kanga, amewapa kofia, amewapa kitenge wakati wa kampeni, lakini ameahidi kujenga miundombinu, ameahidi kukuza mfumo wa elimu, ameahidi kukuza uchumi, jambo ambalo litasaidia si tu mtu mmoja mmoja, bali kizazi na taifa kwa ujumla. Lakini watafanya uamuzi kama wanauelewa mpana kupitia vyombo vya habari wakitaka kuwekeza. Haiwezekani kwamba wewe unataka kufanya biashara ya ujenzi, kama una taarifa utakwenda kujenga ndani ya maji. Hiyo si taarifa sahihi. Lakini ukiwa na taarifa sahihi unajua kwamba nyumba haijengeki ndani ya bahari au ziwani. Utatafuta uwanja sehemu ambayo ni sahihi. Usafiri, utalii, kila kitu kinafanyika na kinafanyika kwa ufasaha kutokana na mtu anavyokuwa na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo katika hali hiyo, baadhi sasa ya watawala ambao wanaogopa kwamba watu wakijua haki zao, wakijua wanachokistahili watakidai, wanaona wafifishe hayo maarifa, watu wasiendelee kuyafahamu ili wao waendelee kutawala watu ambao hawana uelewa.
The Kingdom of the Netherlands, together with TEF, are happy to welcome you to this important training on media law advocacy. This is a continuation of work done and led by TEF with other stakeholders for the media freedom in Tanzania. Media freedom is pivotal to the working of a real democracy. Media freedom is a cornerstone for the internal debate on policies and the direction of a country. We believe that hearing all voices and opinions and listening to them also makes for better decisions on the future and improves the quality of the life of all the citizens. Free media can be the fourth arm of the governance of a country. I say the governance, not the government. Huh? That is something separate. Yeah. Therefore, the discussions on the media law and the circumstances under which journalists and editors can do their important work are of huge interest. You can always rely on our willingness to cooperate with all the stakeholders involved.
Waandishi wa habari kama alivyosema balozi hapa ni muhimu sana katika kutetea, katika kusimamia demokrasia katika nchi. Wanapofanya kazi yao kwa uhuru, ndio inakuwa demokrasia inakuwa huru zaidi. Kwa hiyo mimi kwa kikao cha leo na vikao vingine Nina uhakika kwamba vitasaidia sana kujenga uhuru wa waandishi wa habari wa kufanya kazi. Ikumbuke kwamba tumetoka mbali kwenye sheria ya vyombo vya habari. Kwa muda mrefu nchi yetu ilikuwa inaongozwa na sheria ya magazeti ya mwaka 76. Sheria ya magazeti ya mwaka 76 ilikuwa ina vipengele vingi sana vilivyokuwa vinambana mwandishi wa habari, lakini kulingana na teknolojia ambayo ilikuwepo wakati ule. Lakini baada ya Media Services Act kufuta ile sheria ya magazeti ya mwaka 76, vile vile kuna vipengele bado vinambana mwandishi wa habari. Lakini tunashukuru kwamba serikali imeliona hilo na imekubali kuongea na vyombo vya habari kurekebisha baadhi ya vipengele ambavyo tunafikiri vinawabana waandishi wa habari, na kwamba mwandishi wa habari popote pale katika nchi yoyote ile ni partner katika development, sio kwamba ni mdau katika maendeleo, sio kwamba ni mpinzani katika maendeleo. Kwa hiyo unapompa nafasi ya kufanya kazi yake kwa uhuru, ina maana unasaidia kunini kusukuma yale maendeleo katika.